Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Dr. Mustapha. Mimi ni dokta ninayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Naam, ndugu zangu, leo hii nataka kuwaletea darasa ama somo adhim, somo muhimu sana kwa wale wanaosumbuka katika masuala ya riziki, kwa wale wanaosumbuka katika masuala ya nyota. Kama wewe nyota yako imefifia katika masuala ya uchumi, unatafuta riziki lakini riziki hupati. Unatafuta kazi lakini kazi hupati. Unapewa ahadi, ahadi hazitimii. Watu wanakuchukia bila sababu. Kila unachofanya kwako wewe ni mitihani. Basi leo ndugu zangu, nimewaleteeni darasa hili, nimewaleteeni somo hili muhimu sana na litawasaidia sana sana sana. Kama wewe unajikuta upo katika maswahibu hayo, matatizo hayo, unatafuta riziki, riziki kwako wewe inakuwa imefungwa kabisa, riziki wewe hupati. Nini cha kufanya? Hii ni bafu. Hili ni bafu la choo kama tunaweza kuliona ama kulitazama, na hii ni ndoo ya kuogea. Unachotakiwa kukifanya, tafuta pesa zako za aina yoyote ile, ikiwa shilingi 1000, ikiwa shilingi 2000, ikiwa shilingi 5000, ikiwa shilingi 10,000, ili mradi iwe pesa ya noti ama karatasi, tunazungumzia hivyo. Utachokifanya, utatafuta chumvi ya mawe, utatafuta mdalasini, chumvi ya mawe na mdalasini wa unga. Changanya pamoja vitu hivyo kidogo tu, kisha kuchanganya vitu hivyo vifungie katika pesa yako hiyo. Ukishamaliza kuvifungia katika pesa hiyo, nini cha kufanya? Hakikisha zoezi hilo unalifanya usiku wa siku yoyote ile. Ukimaliza kufungia vitu vyako hivyo ndani ya pesa hiyo, pesa hiyo unachotakiwa ingiza katika mto wako wa kulalia. Lalia mpaka asubuhi, mto huo ikiwemo pesa ile ndani. Ikifika asubuhi, amka mapema sana. Kisha kuamka mapema sana, ni nini cha kufanya? Nenda zako bafuni kama nilivyokuwa nimeelekeza. Ukishafika bafuni, chukua ndoo yako ya bafuni, ifungue pesa ile, tia katika ndoo ya bafuni ile chumvi na kila kitu kimiminie mule mule, na ile pesa iache mule mule kama hivi mimi nilivyoweza kufanya. Ukimaliza, chukua mshumaa mweupe uwashe katika ndoo ile. Ukishakuwasha katika ndoo ile, usitie kwanza maji, ndoo iwe kavu kama ilivyo. Fata maneno haya, sema: E Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa baraka zako na rehema zako na utukufu wako, mimi furani mzaliwa na furani, kwa mfano mimi Mustafa mzaliwa na Fatuma. Mwenyezi Mungu, kama kuna mtu aliyeifunga nyota yangu, kama kuna mtu aliyefunga riziki zangu, kama kuna mtu anayenifungia kazi zangu, akiwa mwanamke akiwa mwanaume, Mwenyezi Mungu, wewe ndo umeumba ardhi, umeiumba mbingu, ukaumba usiku na ukaumba mchana. Mwenyezi Mungu, nenda kafungue riziki zangu. Mwenyezi Mungu, kanifanye nikawe mtu mwenye kukubalika, nikawe mtu mwenye kupendwa, nikawe mtu mwenye kusikilizwa, nikawe mtu ya Rabbi mwenye kushika mamilioni kwa mabilioni, mamilioni kwa mamilioni, maraki kwa mamilioni. Mwenyezi Mungu nakuomba. Ukishamaliza kufanya zoezi lako hilo, nini kinachofata? Chukua ndoo yako ya maji ile, ijaze maji. Ukisha kuijaza maji, mshumaa uache mule mule. Jaza maji, koga. Hakikisha mshumaa ule usizime. Chota maji taratibu, unaogea pembeni. Chota maji taratibu, unaogea pembeni. Ukishamaliza uzime mshumaa wako ule. Ukimaliza zichukue pesa zile, au chukua pesa ile, nenda kaitolee sadaka hata kwa watoto wadogo, wanunulie kama pipi, biskuti. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo yako yataenda kufunguka sana sana sana, na neema utazipata sana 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 sana, na heri utazipata sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.